Don Bosco Kwaya linaendelea na wanakwaya wa Mtakatifu Don Bosco Parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga wanaendelea na zoezi la kufanya matendo ya huruma katika jamii inayowazunguka.
Jumapili tarehe 2 mwezi wa pili 2020, wanakwaya pamoja na waamini wa parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga walijitokeza kuchangia damu salama kwenye kitengo cha damu salama, ambapo walifika parokiani hapo kwa maombi ya wanakwaya ya Mtakatifu Don Bosco kwa kitengo hicho cha damu. Mambo ambayo yanazingatiwa kwenye zoezi hili ni umri, afya pia na uzito.
Wanaoruhusiwa kuchangia damu ni wale waliofikisha umri kuanzia miaka 18 mpaka 65. Pia afya ya mchangiaji asiwe na magonjwa kama presha, HIV na kadhalika. Awe na uzito kuanzia kilo 50 na kuendelea.
Zipo faida nyingi pale unapochangia damu. Faida ya kwanza na kubwa ni pale utakapochangia damu, unapewa kitambulisho kinachokutambulisha kwenye kitengo cha damu salama, na endapo wewe mchangiaji wa damu ukiugua, kupitia kile kitambulisho chako utaongezewa damu wewe au ndugu yako bila usumbufu wa aina yoyote. Faida nyingine, utapata kujua afya yako, grupu damu ulionayo, presha, uzito na kadhalika. Na baada ya kuchangia damu itapimwa ili kujua kama una maambukizi ya HIV, homa ya ini B na C, na utapewa majibu ya vipimo hivyo bure ndani ya wiki 2. Kuchangia damu pia kunasaidia moyo kuepukana na magonjwa na hupunguza hatari ya kupata saratani. Zoezi la kuchangia damu ni la umuhimu sana katika jamii. Kwa kitendo hiki kilichofanywa na wanakwaya wa Mtakatifu Don Bosco Parokia ya Kristo Mchungaji Mwema Tabata Kimanga pamoja na waamini wa parokiani hapo, kinatakiwa kuungwa mkono na jamii. Damu haitengenezwi popote, inatoka mwilini mwa binadamu ili imsaidie binadamu. Hivyo unapojitolea unasaidia kuwachangia wale wenye mahitaji, na kwa kufanya hivyo unaokoa uhai wa mtu.
Damu salama kwa jamii salama.